Naam, mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasambaa mtandaoni sasa hivi, mtangazaji wa TV47 ameweza kutoa ombi kwa kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Hii ni baada ya wafanyikazi wa kituo hicho cha TV ya 47 kushambuliwa walipokuwa wakifuatilia au kurekodi mkutano katika uwanja wa JACARANDA jijini Nairobi siku ya jana. Katika chapisho alilochapisha kwenye akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii, mtangazaji Lizah Mutuku alidai kuwa wahuni waliohudhuria mkutano huo waliharibu gari lao baada ya kuwavamia wafanyikazi wa runinga hiyo. Mutuku alimtaka kiongozi wa Azimio kuhakikisha usalama wa wanahabari wanaoangazia mikutano yao umehakikishwa katika mikutano yake. Nikinukuu, kadiri Azimio anavyotaka kufanya mikutano na mikutano yao lazima pia walinde mali za watu dhidi ya wahuni. Vioo vya madirisha vya gari vya TV47 vimeweza kuvunjwa vibaya na wenzangu nusura wapoteze vifaa na wahuni, alifoka kwa hasira. Video hiyo iliyoweza kusambazwa au ilionekana na tovuti ya habari ya Kenyans.co.ke inafichua kuwa dirisha la nyuma la Land Cruiser lilikuwa limevunjwa kabisa. Kwa bahati nzuri, wafanyakazi hawakupata majeraha yoyote. Unayotazama kwenye skrini yako ni baadhi ya picha tulizowahi kuzipata. Chapisho lake liliibua hisia tofauti kutoka kwa watumiaji wa mitandao, wakiwemo wafuasi wa Azimio ambao walitoa maoni kwamba sio mashambulizi yote yanahusishwa na Raila Odinga au chama chake.